Kocha Yanga kutua na mafundi kutoka Argentina. Bana, taarifa kutoka ndani ya chanzo cha kuaminika ndani ya Yanga kimeripoti juu ya uwezekano wa kocha Miguel Angel Gamondi ambaye ni kocha mpya wa Yanga kuweza kushusha vifaa vipya kutoka nchini Argentina, ambapo taarifa zinadai kwamba kocha huyo ameuomba uongozi wa Yanga kuweza kumpatia nafasi ya kushusha vifaa vyake ambavyo anavifahamu vya maana vyenye uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia Yanga katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa. Hivyo kocha huyo tayari ameshaweka pendekezo lake la kushusha mashine za maana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa bora na tishio kweli kweli barani Afrika, jambo ambalo uongozi wa Yanga mpaka sasa unafikiria ni kwa namna gani ambavyo unaweza kumpatia nafasi kocha Miguel Angel Gamondi mwenye uraia wa Argentina kuweza kuja na vifaa vyake ambavyo vitaweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga, ambapo nafasi ambazo kocha huyo amependekeza kuweza kuleta majembe yake ni pamoja na mawinga wawili, ambapo kama unafahamu Yanga kwa sasa baada ya kumuuza Tuisila, kumwachia Tuisila Kisinda, kumwachia Bernard Morrison pamoja na Dickson Ambundo, wana upungufu mkubwa katika eneo la wachezaji wa pembeni. Hivyo kocha huyo ameweza kuweka mapendekezo yake juu ya kushusha mawinga wa maana, lakini pia pamoja na kiungo mmoja ambaye atakuja kuongeza nguvu ndani ya Yanga ili kuweza kuifanya Yanga kufanya vyema kwa ajili ya msimu unaokuja na msimu mingine. Kocha huyo amepewa mkataba wa mwaka mmoja, lakini mwenyewe tayari ameshaweka wazi kwamba mkataba huo mwaka mmoja ambao ameuweka, anajiamini kwamba kutakuwa kuna nafasi kubwa ya yeye kuweza kufanya vizuri, jambo ambalo anaamini uongozi wa Yanga watamuongezea mkataba mwingine tu endapo ataifikisha nchi ya Yanga katika nchi ya ahadi, kwa maana ya mafanikio ambayo ameweza kuyaahidi. Hivyo kocha Gamondi tayari amependekeza kushusha vifaa vya maana pale Yanga, lakini pia Yanga wameweka wazi kwamba msimu huu katika dirisha kubwa la usajili watashusha mashine za maana kwa ajili ya msimu unaokuja ili kuhakikisha timu inafanya vizuri, ambapo wanatamba na huyo namba 6 wao ambao Ally Kamwe ameweza kumuelezea kwamba watashusha mashine ya maana namba 6, lakini watasajili wachezaji wengine, huku pia Yanga wakiwa wanaendelea kupambana kumbakiza Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya msimu unaokuja kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vyema ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo kocha Miguel Gamondi raia wa Argentina, yeye ameweka wazi kwamba anatamani kushusha mashine za maana ambazo anaamini akizishusha hapo basi Yanga itakuwa tishio na itaweza kukamatika tena katika misimu inayofuata katika michuano mbalimbali ambayo itashiriki. Kumbuka Yanga tayari imeshachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara back to back, kwa maana ya mfululizo ya mara mbili mfululizo, wakichukua kombe la FA mara mbili mfululizo na ngao ya jamii mara mbili mfululizo. Hivyo Yanga wamechukua makombe 6 ndani ya misimu miwili ambao ni mafanikio makubwa ya Nabi. Kwa hiyo Gamondi anataka kushusha na mashine zake, inasemekana ni raia kutoka Argentina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vyema ndani ya Yanga.